Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أنه أدى الأمانة وبلغ رسالته ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين. أما بعد، baada hayo ndugu zangu wa Kiislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuhusia nafsi katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndiyo sababu ambayo tamfanya muumini akapate maisha ambayo yana mwanzo mwisho hayana kabisa. Na ni ucha Mungu pekee ndo ambao tumfanya muumini apate mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili mja apate mapenzi ya Allah, apate pepo ya Allah, basi awe mcha Mungu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule ambaye mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah haangalii rangi ya mtu wala cheo chake wala wadhifa wake wala kabila lake wala ufupi wake wala urefu wake, bali Allah anachopima kwa waja wake ni ucha Mungu. Kwa leo, kutokana na hali yetu iliyojitokeza ghafla kabisa, tutakwenda kiasi. Mada ya leo, vipi tupokee mwezi wa Ramadhani? Unakuja huo, vipi tupokee mwezi huu wa Ramadhani? Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Mwenyezi Mungu taubatan nasuha, toba ya kweli kweli kabisa. Kwa hivyo la mwanzo ambalo la kulifanya katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu kutubu kwanza, wakaacha madhambi yao waliokuwa wakiyatenda katika miezi iliyopita, wakiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na wamefuta yote. Kwa hivyo la mwanzo kabisa ni watu kufanya toba. Nabii Nuh alayhi salatu wassalam aliambia watu wake, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, Mtakeni msamaha kwanza Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa msamaha, mwenye kusamehe. Innahu kana ghafara, hakika Allah amekuwa yeye ni mwingi kabisa wa msamaha kabisa. Mkifanya hivi, yusilu alaikum samaa midrara, atakupelekeni ninyi mvua ile ambayo yenye kurejea rejea, inapita inakuja inapita. Hii ndio mvua bora kabisa mkifanya hivyo. Jengine, wayumdidukum, atakutieni nguvu, bil amwali, katika mali, wal auladi, na watoto pia atakupeni mali. Anachotaka muumba wangu mumtie, mumombe msamaha kwanza. Mkisha kumtii basi vyote yeye ndio mwenye mamlaka wa kutoa vitu hivi, watoto, mali, yeye ndo ambaye anamiliki. Endapo mtakubali hivi kumtaka msamaha, mkaacha itikadi mlokuwa nayo hii ya kuabudu masanamu, na hapa mkarejea kwake, atakupeni vitu hivi. Sasa sisi kwa kweli tunataka tuingie ndani Ramadhani ili tupate msamaha wa Allah, kwanza tutubu, tuache yale ambayo Allah yakataza kabisa. Anasema Allah asa, huenda, bimaana katika Qur'an Karim likitumika neno hili asa ya kwamba ni uhakika. Asa bimaana uhakika, mkifanya hivyo. Anasema an yukaffira ankum sayiatikum, kwamba Allah atafuta kukuepusha ninyi makosa yenu, yani bimaana ataondosha makosa yenu, madhambi yenu mliyotenda atakusameheni mkatubu kweli kweli. Kisha nyingine, wayudkhilakum, atakuingiza nyinyi, wayudkhilakum, atakuingizeni jannati, katika pepo ambayo tajiri yenye kupita, min tahtiha, chini yake al-anharu, mito. Kwa hiyo faida ya kutubu kurejea kwa Allah ni faida ya kwamba kwanza kusamehewa madhambi, halafu Allah atatuingiza katika pepo, pepo ambayo anatuambia yapita chini yake mito. Hebu mtafute tajiri gani katika ulimwengu huu ambaye yeye ana kasri lake, ana pepo, ana kasri lake kajenga kubwa, jumba kubwa sana, baadaye kazungusha mito ambayo Allah kaitaja katika pepo. Kuna mito ya nini? Ya asali, mito ya maziwa. Umtafute tajiri gani ambaye ana mto kwake wa asali? Anao mto unapita wa asali? Hakuna. Lakini Allah kasa hivi anasema katika pepo yake kaweka mto wa asali, mto bo tesi moja mito sa kasema anharu, mito. Kuna mito ya asali itakuwa inapita katika pepo, mito ya maziwa iliyokuwa safi kabisa itakuwa inapita. Kwa hiyo hii ni faida ya kutubu, kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusamehewa madhambi, halafu kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Allahu Ta'ala, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, qul, sema Muhammad, waambie ya ibadi alladhina, waambie waja wangu ambao asrafu ala anfusihim, wamefanya israfu katika nafsi zao, kudhulumu nafsi zao, wamefanya madhambi kweli kweli, wamefanya madhambi sana kweli kweli waja hawa. Kwa hivyo waambie kwamba vipi, la taqnatu min rahmatillahi, kabisa kabisa wasikate tamaa na rehema za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala kabisa. Wasikate tamaa kabisa kwamba ndo Allah tena madhambi waliyofanya kwamba Allah kagoma, hakuna. Wametea israfu ni kitu ambacho kufanya kwa wingi, zinaa, pombe, kitu kadha kadha, kitu kadha, vyote hivi kakushanya mtu dhambi. Atakaporejea kwa Allah anasema Allah taqnatu, usikate tamaa kabisa, min rahmatillahi, na rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika ya Allah, inna Allaha, hakika ya Allah, yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote, alimradi mja yule katubia duniani bado hai, yuko hai, basi Allah anasamehe madhambi yote kabisa. Innahu, hakika ya Allah, huwal ghafuru, yeye ni msamehevu tena rahim, mwenye rehema kabisa. Basi faya ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu nye, fattakullaha, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukubali amri zake na kukataa makatazo yake ambayo aliyokataza yote watu watakiwa waache. Kisha watabaadu anil maasi, mkae mbali kabisa na kufanya maasi. Maasi mweke pembeni. Unajua hili asi Allah halipendi, basi liweke pembeni kabisa. Leo katika jamii tuliokuwa nayo hii, maasi yametapakaa kweli kweli, yamejaa. Wazanzibari Walio wengi ni Waislamu, wengi kabisa ni Waislamu wengi kweli kweli, lakini la kushangaza, maasi kwao wamekuwa ni kitu ambacho kawaida tu, wanaona ni vitu vya kawaida katika jamii. Kulewa, watu wanalewa kweli kweli, kutembea uchi ndo kabisa. Wanawake wanavyotembea utashangaa, wanasema mjini joto, huko mjini joto huko. Kwa sasa wanatembea wanavyotaka, wala hawaulizwi. Mmoja jana jioni napita sehemu, dereva anaendesha gari, dereva alimwona mwanamke alivyovaa, kavaa ile nguo ino tight kweli kweli, basi alimwambia kavaa nguo dada, vile alivyovaa kwamba haifai kabisa, na Allah kampa kiuno ambacho si cha kawaida kabisa, kavaa ni mtihani kweli kweli. Wanatembea mabarabarani hawana nguo wanawake kabisa, wala hawaulizwi. Imekuwa ni mtihani kweli kweli katika jamii yetu sasa, na hapo tuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, sijui mambo yatakuwaje. Kwa hali imekuwa ngumu kweli kweli katika jamii kiasi ambacho maasi yamekuwa yanakwenda vibaya kweli kweli. Wengine wakenda katika masehemu yao, unasikia leo kuna harusi leo bana, itachukuliwa leo dufu ambalo unajua wewe dufu laitwa dufu ati unamkuta dufu unapigwa dufu, kuna mchanganyiko, wanawake wako pale, wanaume wako pale. Sasa sikiliza dufu linapopigwa sasa, ilo dufu linapopigwa utashangaa kimaajabu kweli kweli. Dufu linapopigwa ni maajabu, ni mtihani kweli kweli. Basi unamkuta mwanamke huyo kachukua kidira chake au kijora kile chembamba kweli kweli, kavaa. Kanafika wakati lapigwa lile goma lile la dufu kweli kweli. Sasa zimekuwa kasida za madufu ni maajabu kweli kweli, ati kasida zinaitwa, wanaimba hani hani hani, wanaimba kweli kweli. Sasa ndio zimekuwa ndio kasida za wapi? Za kwenye dufu, kiasi ambacho anasema yule mwenye kuimba nyimbo ile ambayo kaitunga mwenyewe, anasema na mpenzi wake anamkatia viuno. Sasa la kushangaza basi, yule hani hayupo pale, mwanamke anachukua kiuno chake anamkatia nani? Mwenye dufu ndo hani wake muda ule, anamzungushia mbele yake, anazungusha. Hey, imefika stage yule ni Muislamu kaswali swala ya asiri pale, yuko pale, baada ya kuswali dufu linapigwa, anazungusha kiuno chake kwa nani? Kwa mpiga dufu mwenye goma kubwa, anazungusha, anamwambia wewe ndo hani wangu. Ala, ni mke wa mtu yule, katoka nyumbani kaaga na kwenda harusini. Kwa hivyo haya ndiyo maasi ambayo yanaendelea katika jamii yetu hivi sasa. Zimekuwa ni harusi za aina gani? Sijui tumepata wapi hizi. Ndo harusi leo za Waislamu wanaofanya. Wanatoka wanawake na madufu yao, wanafika uwanjani, wanazunguka pale namna, utashangaa, utajua hii ndo harusi kweli. Waipata wapi hali kama hii? Sahaba gani aliyefanya hivi? Ni kwamba jamii imetopea katika maasi kabisa. Si hayo tu, nenda sehemu moja huko Amani huko, kuna sehemu moja inaitwa Mkoa. Hapo Mkoa ukienda hapo hapo na bata hapo, vijana wa Zanzibari wadogo wadogo wanaharibika, wanakuta bata si wa mchezo, yaani bata wa pale wamejaa, wana minofu kweli kweli, wanasema wenyewe vijana hawatoki, wamejaa pale, wanakwenda wanafanya wanavyopenda wenyewe, hawana wasiwasi. Anaolewa pale, anafanya zinaa pale, alimradi imekuwa ni mtihani kiasi ambacho vijana wana msemo wao, wanasema kwamba wakati wanapata maziwa wafuge ng'ombe wa nini, na maziwa wanapata wao. Kwa hiyo sasa, wakati anajua raha zake zitakwenda, hana haja kwamba sasa akatafute ng'ombe awe nyumbani anamfuga. Maziwa anapata, akenda mkoa pale hakosi, anaingia pale anachagua bata anaotaka mwenyewe wa saizi gani. Pale pana uchafu unaofanyika hali ya juu kweli kweli, madhambi ambayo ni mtihani kweli kweli. Siku moja napita usiku na safari zangu tu pembeni, nageuka nyuma namkuta mwanamke kifua kiko wazi chote, kachora kipepeo pale, anataka kuingia ndani pale pembeni. Kasema ni mtihani kweli kweli. Ndio maana kumbe vijana wa Zanzibari wadogo wanapapenda papahala, hawaondoki, Wanajazana kule, kumbe kuna maasi ambayo yanaendelea katika hali ya juu kweli kweli. Sasa ili tuingie katika Ramadhani, basi maasi haya lazima tuyaache kabisa, tutubu kwa Allah, tuwaelekeze vijana wetu waache mambo machafu kabisa. Na ili kubwa, ili waache vijana wetu ni kutokana kwamba hivi vitu visipatikani katika jamii. Ikiwa pombe inapatikana, huna vya kuzuia, bali kwa pale huna vya kuzuia, vijana atatoka tu. Lakini kama kweli hakuna sehemu kama zile zimefungiwa, basi naam, itakuwa ni kiasi ambacho ya kwamba sasa watu wakizuiwa wasitembee uchi. Unashangaa kwamba kiasi ambacho kwamba watu wanatunga msaada wanapeleka sehemu ya kwamba ili tu msaada ule unazungumzia habari ya nini, ya kwamba yoyote atakayetangaza mwezi ambaye yeye si muhusika, basi ndani ya msaada ule umeandikwa atakwenda jela mwaka mmoja au faini milioni 1 au adhabu zote mbili. Hasa unatunga msaada huu kupeleka kwa watu ambao watu wa sheria ili waupitishe. Si bora ukatunga msaada ambao unapelekea kwamba mwanamke yeyote ataonekana katembea hana nguo, nguo ambazo zenye kuleta matamanio katika jamii, huyu atachukuliwa hatua kadha kadha kadha. Mbona watu watungi sheria kama hizi za Allah ndo hazitakiwi? Basi hata hizi ambazo katika jamii hazionekani, ya kwamba ifika wakati watu wanatembea nguo hawana, ni katika hali ambayo ilikuwa ngumu kweli kweli. Kwa hivyo la muhimu ili kuingia katika Ramadhani katika hali iliyokuwa nzuri, watu kwanza watubu, watarejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waalam, kisha mjue, waamalu salihati, kisha waamalu salihati, baada ya kutubu kurejea kwa Allah, basi waamalu salihati, mtende yalokuwa mazuri. Innahu, yake Allah, bima taamaluna, kwa yale ambayo mnayofanya, yeye basiru, anayeona kabisa. Wahasibu anfusakum, kisha zihisabuni nafsi zenu, kabla yaumi lhisabi, kabla siku ya kuhesabiwa. Yani kila mmoja ahesabu nafsi yake, yale matendo anayotenda asubuhi, jioni, mchana, yote aangalie, aanze kujihesabu vizuri kabisa. Faman hasaba nafsahu, yoyote ambaye atahesabu nafsi yake. Faman hasaba nafsahu, yoyote atakayehesabu nafsi yake, wataba ila Allahi, akatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taubatan nasuha, toba ya kweli, basi waamila saliha, baada ya kutubu toba ya kweli akatenda matendo yaliyokuwa mazuri, fa inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yakubali taubata an ibadihi, Allah anakubali toba kutokana na waja wake kabisa. Kisha wayafu an sayiati, anasamehe Allah makosa kabisa ya waja wale, madhambi waliotenda, makosa yao Allah anasamehe kabisa. Jingine, wala tatruku, wala msiache al-a'mala salihati, kuendeleza kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu gani? Fatusbihu, mkapambazukiwa nyinyi, ala ma fa'altum, juu ya yale mliyofanya, nadimina, mkawa mnajuta kwa nini uliacha kufanya mazuri. Kwa hivyo vizuri uendeleze kufanya kwa mazuri ili tupate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lijami'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni mwezi 13. Tunazo takriban siku 16 mpaka 17 pale kuwemo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ni mwezi wa kuchuma. Sasa waumini katika mwezi huu huwa wanajaa sana katika misikiti kweli kweli, wale ambao wana nia ya kusali kweli au labda ya kudanganya tu, kwa sababu wanajua wazi ya kwamba nyumba anaokaa watu hawaftari mpaka rudi msikitini kwanza.
Kwa hiyo naye itabidi aingie katika nyumba ya ibada ili aonekane mwenye kuswali. Sasa nyumba za Allah zataka matengenezo, kwa sababu waumini wanajaa kweli kweli, kiasi ambacho kama kuna mifereji mibovu inabidi ishughulikiwe. Isifike wakati watu wanasubiri mfereji mmoja, mitano yote itoe maji, au kuna tatizo la maji msikitini, unatoka kutoka wakati pale maji hakuna. Hili ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa kupatikana katika masiku haya ya siku 30 hizi. Jengine iwezekana vile vile vyoo haviko vizuri, bali vyatakiwa vyoo vile vishughulikiwe vizuri kweli kweli, vitengenezwe hali ikuwa nzuri sana kweli kweli, ili watu watapokuja pale wajikute katika hali nzuri kweli kweli, chooni kwenda katika hali ambayo safi, isiyo nakuta chooni kuchafu kunanuka, haipendezi kabisa, bali kila kitu kinatakiwa ya kwamba kiwe kizuri kabisa. Kwa hivyo la muhimu twahimizana ili watu waingie katika ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika ibada ya funga, basi misikiti ya Allah nayo ing'are vile vile. Isiyo kwa misikiti ya Allah haing'ari, lakini watu nyumba zao inang'ara kweli kweli, itakuwa sio jambo zuri kabisa, bali watakiwa nyumba ya Allah nayo itengenezwe, ipendeze, ili muumini atapokuja hapa akajua yuko ndani ya nyumba ya Allah. Na vile vile kuna jingine, wale ambao wenye kuswalisha tarawih ni vijana ambao watakuandaliwa vile vile. Ifike wakati kijana apita mbele anaswalisha, isiwe sasa ni watu waanze kusomeshana hata, bali kijana anaandaliwa tukezee kibinadamu sawa, lakini sasa ifike wakati kama anasomeshwa sasa, baada ya kukosolewa sasa anasomeshwa, si pahala pa kabisa, bali vijana kama wale wanaandaliwa ndani ya mwanzo wa mwezi wa Shaabani wanaandaliwa, ikifika Ramadhani wako vizuri. Ikiwa watakuwa ni watu ambao tahafidhi au wa kuangalia, yategemea na watu ambao walivyojipangia wenyewe. Ama ukiwapata hafidhi ni wazuri zaidi. La hakuna wale ambao watakuwa wamechukua juzuu yao moja moja, anaangalia, basi wanakwenda katika spidi iliyokuwa nzuri. Isha sasa anaanza kusomeshwa, hapa itakuwa si pala pake. Kwa hiyo haya ni muhimu sana, nilikuwa niendelee, lakini kutokana na hali inshallah watu tufike hapa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya muyassira kulla asir yassir lana kulla asir, ya muyassira kulla asir yassir lana kulla asir. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذهب البأس اشفي أنت شافي، اشفي أنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهات ذرياتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهات ذرياتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا. وأقم صلاة.